Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768549217 na 0673144420. Nyote mnakaribishwa.
Majina yangu ni Tunsume Angumbwike Kimetule, nipo hapa mbele yenu kwa niaba ya mwenyekiti wa mawakala mkoa wa Njombe, ndugu Erasto Mbembat ambaye hayupo kwa leo mahali hapa, yuko safarini, lakini anatambua uwepo wa mkutano huu. Kwa ninaomba mnisikilize kwa sehemu machache nitakayoyasema. Awali ya yote nishukuru benki ya CRDB kwa kutoa ushirikiano kwa mawakala katika nyakati zote tunapokumbana na changamoto mbalimbali sisi kama mawakala. Benki ya CRDB imejitahidi kwa sehemu kubwa sana kutatua changamoto za mawakala. Benki kama benki, hebu tupongeze kwa makofi mengi. Kama mnakumbuka, tuliomba tupate mashine angalau ya kuweka float wakati wote, wametusikia. Na hata mashine inapopata changamoto ukiwaambia, huwa wanajitahidi kuifanyia kazi changamoto tunayoripoti kwa wakati. Katika hilo pia tunaishukuru benki kwa ushirikiano pamoja na wakala. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mawakala tuna machache tu ambayo tungependa leo hii utusikilize. Machache sana. Mawakala hawa wao wamejiajiri. Wamejiajiri na ni ajira kama ajira nyingine yoyote. Kwa hiyo wanapofanya kazi yao huwa wao hawana pension ile kwamba tukistaafu tuna pension, wao hawana. Wanategemea kazi zao, uzalishaji wao ndio kuishi kwao pamoja na wale waliowaajiri, kwa sababu hapa ndani wako ambao ni waajiriwa, lakini wako mawakala wa moja kwa moja wao wenyewe. Kwa mawakala hawa wamejiajiri, lakini pia wameajiri watu wengine, si ndivyo mawakala? Kwa hiyo mbali na kuwa na mawakala 726, lakini pana watu tuliowaajiri ofisini kwetu. Maana yake benki kama benki sasa imefanya kazi ya kuisaidia serikali kuajiri watu wasiopungua 1000. Ulipo sasa, ni nini ambacho tungekiomba kama mawakala kwa serikali? Mawakala wanafanya kazi katika mazingira magumu sana kwa sababu ya usalama wao. Usalama wao ni mdogo sana. Neno hili ninaongea kwa uchungu sana kwa sababu tumekwisha kupoteza ndugu zetu ndani ya mwaka mmoja wa watu wawili. Inaumiza sana. Kwa mkuu wa wilaya, hili jambo mioyo yetu imeinama. Tumempoteza ndugu yetu Golden Luoga kwa kushambuliwa na majambazi, lakini pia tumempoteza ndugu yetu Ndambo kwa kushambuliwa na majambazi. Ninaipongeza kwa sehemu kubwa pia serikali baada ya kuona matukio yamefanyika, imefanya jitihada za kuhakikisha wale wahusika wanakamatwa. Lakini ombi letu kwetu ni kwamba tunapenda serikali muimarishe usalama kwa mawakala. Serikali muimarishe usalama kwa wafanyabiashara wote, lakini pakiwepo na mawakala ambao Jicho la majambazi wengi linawatazama. Wakala mwingine ana mtaji wa milioni 1 tu, milioni 2, milioni 5, lakini majambazi wanaamini mawakala wana hela. Kwa wanapowaendea wanakuwa na mawili, kunyang'anya pesa zao pamoja na kutoa roho zao. Kwa ningeomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, neno hili liangaliwe kwa namna ya pekee, namna gani usalama kwenye wilaya yetu pamoja na mkoa wetu unaweza kuwa salama, kwa sababu vibaka sasa wamekuwa huru sana. Yaani wanavamia saa 1, saa 2. Hii inatupa mashaka makubwa katika utendaji wetu wa kazi. Ulipo? Ulipo? Baada ya kusema haya, japo kwa sehemu yetu mawakala tunajitahidi kwamba wengine wamefanikiwa kuweka wana safe za kuweka pesa, wengine wamefunga kamera, na wengine wana changamoto kwa sababu mitaji yao bado ni midogo, hawezi kumbana na changamoto kama hizo za kuweka hivyo vifaa vyenye gharama. Lakini ningeomba neno hili liangaliwe huko mitaani, kwa sababu wanaotuvamia wanatufuata mahali popote tulipo. Si ndivyo ndugu zangu? Si ndivyo? Jambo la pili ningeomba kwa benki, maadamu wapo na watu wa makao makuu, ni kweli imetusaidia kutatua changamoto ya kukaa na keshi usiku, lakini kuna wakati ile mashine unakuta haifanyi kazi. Jambo ambalo ningeliomba ni mawili. Moja kabisa, inapotokea changamoto ile mashine, ni vizuri sana kutoa taarifa ya haraka kwenye grupu letu la mawakala, ili wakala yeyote asije akaenda pale na keshi afu akakuta mashine haifanyi kazi, anarudi na keshi na kisha anakutana na hao majambazi. Kwa ningeomba taarifa za mapema ziwe zinatolewa pale ambapo mashine inakuwa na changamoto, ili tatizo mnapolihangaikia wakala asiweze kwenda na keshi pia. Lakini pia mtandao tunaomba, yani muhakikishe unafanya kazi yani kama mnavyokusudia kutusaidia mawakala. Kuna wakati unakuta unafika pale unakuta na changamoto. Lakini pia tunaomba, tulikuwa na changamoto ya kuweka 5,000 5,000 pale, hebu mliangalie hilo swala, kwa sababu si mara zote tunaweza tukawa na 10,000 10,000 tukaweka peke yake. Kwa tunaomba mliangalie jambo hili pia kwa undani zaidi.
Mwakilishi wa mawakala dada yangu Tunsume kuhusu swala la usalama. Kwanza niendelee kutoa pole kwa matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwa Njombe, na serikali imekuwa mara kwa mara ikichukua hatua za makusudi na za haraka kuhakikisha kwamba amani inarejea na wale wahalifu wanakamatwa. Katika mawakala wetu zaidi ya 700 tumekuwa na kesi mbili ambazo zimerindima kwa mwaka huu. Poleni sana. Na Mwenyezi Mungu tunayemwabudu aweze kuzipumzisha roho za ndugu zetu mahali pema peponi. Na tunaendelea kusema kwamba uhalifu haukubaliki. Lakini niendelee kusisitiza ambako amekuwa akisisitiza mkuu wetu wa mkoa. La kwanza, ndugu zangu mawakala, ni ulinzi binafsi. La pili ni kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya kiusalama. Kuna mawakala tuna taarifa nao ambao wanapokuja kuhakikiwa kuhusu taarifa zao za ulinzi wanakuwa ni wagumu sana kutoa ushirikiano kwa maelezo kwamba wako bize sana. Kwa hiyo unakuta mwingine wakala anamtuma binti yake wa dukani, hebu wasiliana polisi hakiki masuala ya usalama. Niwaombe sana wanapokuja polisi, kwa sababu OCD wa wilaya yetu amepewa kazi maalum ya kupita kwa mawakala kufanya uhakiki. Naomba muwape ushirikiano kuhakiki usalama wenu, na kuna maelezo atawapa namna ya kufanya ulinzi binafsi, kwa sababu wewe mwenyewe kama wakala huwezi ukajua kwamba nikifanya hiki ni ulinzi binafsi, lakini ukipewa elimu utajua, kumbe nikifanya hivi kwa namna ya biashara yangu hapa nitakuwa nimefanya ulinzi binafsi. Na pia kuna swala la kuweka kamera, mmekuwa mkisisitizwa, sijui kama wote mmefanya, lakini ukienda Dar es Salaam tu hapo kamera ziko mpaka za shilingi 150,000. Ninaamini kabisa hapa nimekaa na matajiri mawakala, Hauwezi ukashindwa kupata shilingi 150,000 kwa ajili ya kamera, kwa ajili ya ulinzi wako mwenyewe. Na mengine ambayo yako nje ya uwezo wenu, serikali itaendelea kuyashughulikia kuhakikisha kwamba mnafanya biashara katika mazingira safi na salama, ili tusipate changamoto za nyinyi mawakala kuweza kuporwa na majambazi. Nazidi kuwapongeza CRDB kwa kuweza kuchukua zile changamoto za kuweza kuwekea mashine ya kuweka hela. Tumeona maboresho makubwa sana, na niweze kumpongeza hata kaka yangu mkurugenzi mkuu Abdulmajid Nsekela.
Asante. Kwa majina naitwa Robert Hamisi Shejamabu, ni wakala hapa Njombe, natokea Kibena. Manufaa yako mengi. Cha kwanza ni zile kazi ambazo ama vitu ambavyo CRDB wameboresha na kuongeza kwenye mifumo ya kiwakala. Tumepewa kazi, tumepewa semina na tumeelekezwa, lakini bado pia tumepewa elimu juu ya utakatishaji wa fedha haramu, kwamba kama serikali tuna wajibu wa kufanya nini kama sisi mawakala kuisaidia serikali na kusaidia taasisi za kifedha hasa CRDB kutokuruhusu mianya kama mawakala kupitisha fedha, kuzitakatisha fedha. Lakini pia kuna lingine kwa maana ya kuna kazi kubwa ambayo ya kuongeza mapato kwenye serikali, kwa sababu kadri tunavyokuwa mawakala wengi, tunapofanya miamala, tunapowasaidia, tunawafikia wananchi, maana yake tayari tunakuwa tumeisaidia serikali kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kupata ajira, kwamba mawakala waliopo hapa leo tunaambiwa kwa Njombe peke yake tu tuko karibia 7,000 na kitu. Sasa kama ni 7,000 na kitu kwa nchi nzima, maanake ni ajira ambazo inawezekana sio za moja kwa moja ama wengine wamepata za moja kwa moja. Maana yake kwa sisi inatusaidia kuondokana na umaskini na kupunguza dimbwi la vijana wanaokaa mtaani. Swala la ulinzi na usalama, alikuwepo mkuu wetu wa wilaya ndugu Kisa Gasongwa, amelijaribu kulizungumzia, lakini pia hata benki kama ambao ndo yeye ndo kama nchaji kwetu anayetusimamia, naye amejaribu kulizungumzia kwa maana ya kuona moja, tujaribu kujitahidi kuweka vifaa ambavyo vitatusaidia kuwa na ulinzi sisi wenyewe kwa maana ya kamera na vitu vingine. Lakini pili, kama unaweza kupata kifaa cha moto kwa maana ya silaha, pia jeshi la polisi lipo, mkuu wa wilaya ametoa loophole hiyo, tunaweza kumuona, lakini pia anaweza kutuchannel tukapata hizo vifaa ili tu tuweze kupata kujilinda. Lakini pia kujilinda sisi wenyewe na kuwa makini katika kazi zetu ndio la msingi, kwa sababu fedha unazozitafuta, cha kwanza au mtu wa kwanza wa kukilinda ni wewe mwenyewe wakala.
Na la mwisho nilikuwa naomba kama inawezekana, kwa kuwa usalama wetu sisi mawakala huko vijijini ni mdogo na ulinzi saizi wenzetu wa zamani walikuwa wanajilinda na mikuki na visu na panga. Sisi saizi hamna, ni kisasa, hatuna mikuki, hatuna panga wala nini. Kwani hamwezi mkatusaidia tukapewa umiliki wa silaha sisi mawakala? Asante.
Kwa majina naitwa Amini Mwakang'ata, mimi ni meneja wa tawi la CRDB Njombe. Siku ya leo tulikuwa na semina ya mawakala wetu wa mkoa wa Njombe kwa ujumla, ambayo inajumuisha wilaya ya Wanging'ombe, Ludewa, Makete, lakini Makambako pia. Mawakala wote walikuwa wamejumuika pamoja na sisi benki ya CRDB kwa lengo kuu la kuweza kutoa maada mbalimbali ambazo zinawahusu mawakala wetu. Ifahamike wazi kwamba benki ya CRDB kila mwaka huwa inaendesha hizi semina kwa lengo kuu la kuweza kuwapa taarifa mbalimbali ambazo ni mpya mawakala wetu. Lakini pia mawakala wamekuwa ni wakiongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kutoa mada mbalimbali ambazo zinahusiana na namna ya utoaji huduma bora, lakini pia kupata taarifa na aina mbalimbali za bidhaa ambazo benki imezianzishwa, ambao kimsingi mawakala wetu kama mawakala ambao wanasimamia benki wanatakiwa wafahamu pia kwamba benki ya CRDB ina bidhaa gani ambazo ni mpya ili iweze kutoa huduma mahususi kwa ajili ya wateja wetu. Mwitikio wa mawakala kusema ukweli umekuwa ni mzuri, kama ulivyoona katika ukumbi wa Johnson mawakala walikuwa wamejaa na tumepata mawakala walikuwa karibu mawakala 270. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana.
Ukichukulia kwamba mawakala wengi wanatoka sehemu za mbali, kwa idadi ya mawakala ambao wamefika ni wengi wa kutosha, na tunaamini kabisa lengo ambalo tulikuwa tunalikusudia la kuwafikia watu wengi litatimia, kwa sababu wale mawakala pia watakuwa ni mabalozi wa mawakala wengine ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kufika. Asante.
Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768 549217 na 0673 144420. Nyote mnakaribishwa.